Kusomea hapo, Winnie Nyaruri Ogechi ana shahada ya Bachelor of Education Arts kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Ni mwandishi wa riwaya, hadithi za watoto na mhariri wa Kiswahili na Kiingereza. Hadithi zake samani, hadithi yake ya Kipungu imechapishwa katika diwani ya Waridi la Tovuti na hadithi nyingine.
Jumapili ya mwisho kabla ya mtihani wa taifa wa darasa la nane iliibua hisia mseto ndani ya moyo wa Sabina. Ingawa uso wake ulikuwa umesheheni tabasamu, ndani kwa ndani aliugua si haba.
Tumesema nini? Unaangalia koma, si ndio? Ingawa uso wake ulikuwa umesheheni tabasamu, ndani kwa ndani aliungulika si haba. Lazima turudie sentensi hiyo.
Ingawa uso wake ulikuwa umesheheni tabasamu, ndani kwa ndani aliugua si haba. Kichwa chake kidogo kilikuwa uwanja wa mawazo na nyati aliyouchezea siku hiyo. Ilipofika saa 8 adhuhuri, Sabina aliamua kunyoosha mapua ili angalau asahau ule mchezo uliokuwa ukifanyika akilini mwake. Kwa sababu ya jua kali lililokuwa likiwaka, hakuenda mbali na zizi la boma la mjomba wake. Aliketi chini ya mparachichi uliokuwa ili kufaidi kivuli chake. Sabina aliona nafuu kuyamakinika yaliyokuwa yakimtatiza ili apate fursa ya kuyazika katika kaburi la sahau. Athari ya mawazo yake ilijiandika dhahiri shahiri usoni mwake. Alianza kwa kuachia tabasamu kana ni genge ya msafiri aliyefika salama. Baada ya dakika chache, machozi yalianza kumtoka njia mbili huku akicheka sana. Alifikiria kuhusu mtihani ulioandaliwa kuanza siku ya Jumanne, mtihani ambao ungemwezesha kupata ufadhili katika shule ya upili ya bweni ikiwa angepata vyema. Hilo ndilo wazo lililozua tabasamu. Lakini angefeli je? Hatima ya elimu ilikuwa ipi? Maswali haya yalimuuliza yakamwacha akisikitika kama mgonjwa wa mafua. Akiwa katika hali hii, aliyakumbuka maneno ya mwalimu mkuu: mizizi ya elimu ni michungu, ila matunda yake ni matamu. Ikiwa mnataka kuyaonja matunda ya elimu, lazima mtie bidii, kwani mtaka cha mvunguni sharti ainame. Akiwa amezama kwenye lindi la mawazo, alizinduliwa na sauti ya kiume ikimuita, "Sabina, Sabina, Sabina." Aliruka juu ghafla na kuitika, "Abe." Alipigwa na butwaa alipouona wekundu wa jua ukimezwa na vinywa vya magharibi. Harufu kali ya kisogo cha ng'ombe kutoka zizini ndio mwanzo ulimfikia.
Hapana, kuna watu wanakimbia na wengine wanakuwa nyuma. Unasoma haraka alafu unachoka, unakuwa huwezi kutamka haraka, unaanza kwenda nyuma, sasa unakwaza wengine. Twende kwa pamoja. Alipigwa na butwa.
Alipigwa na butwaa alipouona wekundu wa jua ukimezwa na vinywa vya magharibi.
Umeharakisha. Alipigwa na butwa alipouona wekundu. Twende polepole. Alipigwa.
Alipigwa na butwaa alipouona wekundu wa jua ukimezwa na vinywa vya magharibi. Harufu kali ya kisogo cha ng'ombe kutoka zizini ndio mwanzo ulimfikia mianzi ya pua yake. Aligundua kuwa hakuwa ametekeleza majukumu ya siku hiyo. Hakuthubutu kumwendea aliyemuita kujua alimuitia nini, kwani alijua kufanya hivyo ni kama kutekeleza kinyume cha msingi wa maisha. Alikimbia malishoni kuwachukua ng'ombe ili aje kuwakama. Alipomaliza kuwakama aliwafunga zizini na kuwahi kazi ya kuandaa chajio. Muda huu wote Sabina alishughulika. Nyuki alikuwa amejikunjia pembeni huku amefurahisha shingo kama kiboko. Siku ya Jumatatu Sabina.
Sabina alikuwa na umri wa miaka 14. Hata hivyo, alionekana kama mwanamke wa umri wa makamo. Shida na madhila aliyopitia vilimkomaza Sabina kiakili. Majukumu aliyotwikwa katika boma la mjomba wake yalifanya ngozi yake kuota kipele na mamasi. Dunia iliamua kumnywesha chumvi pindi tu alipozaliwa. Mamake, Nyaboke, alimzaa akiwa mwanafunzi wa kidato cha pili. Pindi tu alipojifungua, Nyaboke alikatiza masomo yake akaanza kazi ya ulezi. Kulea mimba si kazi, kazi ni kulea mwana. Wazazi wake walipata tamaa ya kupata maisha mazuri kwa sababu binti aliyemtegemea kusoma hadi chuo kikuu alikomea kidato cha pili. Jahanamu lililoanguka babake Sabina lilimkaba Nyaboke akachana. Sabina akaelekea kukosa malezi ya baba mzazi tangu hapo. Nyaboke alijifunga kibwebwe vibarua ili kuhakikisha kuwa alimtimizia bintiye mahitaji ya kimsingi. Alipohitimu miaka 7, Sabina alijiunga na shule ya msingi ya Butobora. Kwa sababu ya udahili wake aliingia katika darasa la kwanza akajiunga na wanafunzi waliofunzwa masomo ya chekechea. Furaha ya Nyaboke ilianza kurejea Sabina alipopata matokeo bora zaidi katika darasa lao mwaka huo. Mambo yaliendelea kuwa mazuri hadi Sabina alipofika darasa la nne. Mwaka huo, Sabina akiwa katika darasa la nne, mamake alishikwa na ugonjwa wa ajabu. Maradhi hayo yalianza kama kipele kilichotokea shingoni. Wiki chache baadaye kipele kikakua sana na kuvimba. Nyaboke alipelekwa kwa mganga maarufu kijijini akangawe. Mganga na mganga mmoja mmoja na matumaini. Mganga alieleza kuwa kipele kile kilitokana na laana. Chanzo cha laana hiyo kilidai kuwa fumo. Watu walizuka na tetesi mbalimbali kuhusu laana iliyosemekana kumkabili Nyaboke. Baadhi ya wanakijiji walidai kuwa alilaaniwa na babake mzazi kwa kujifungua akiwa nyumbani kwao. Wengine walishikilia kuwa mamake alimlaani kwa kosa la kuwaaga wanawe wote waliofika nyumbani kwao kumchukua. Wapo walioamini kuwa laana iliyomwandama Nyaboke ilitokana na ndugu yake Obati. Walisema kuwa Obati alitazamia kujitahirisha kutokana na ahadi ya dadake. Dadake huyo alipokosa kutimiza ndoto yake basi akamlaani. Hakupita muda mrefu Nyaboke akatangulia mbele za haki. Maskini Nyaboke. Maisha ya Sabina yalibadilika kwa ghafla kutokana na mauti ya mamake. Ingawa dunia yote ilifahamu kuwa alikuwa amepoteza mama yake mzazi, yeye alihisi kuwa alikuwa amewapoteza baba na mama yake. Hata hivyo, alizidi kufanya vyema shuleni ili awafaidi baba na nyanya yake. Alikuwa na ari ya kusomea udaktari siku za halafu ili apate kuvumbua tiba ya kipele cha laana kilichommeza mama yake. Akiwa katika darasa la tano, janga kubwa zaidi lilimfika Sabina. Babu na nyanya yake walifariki dunia ghafla. Wawili hao walipatikana wakiwa wafu chumbani mwao asubuhi moja. Jiko la makaa walilotumia kuchoma mahindi usiku huo lilikuwa pembeni. Mlango ulikuwa umefungwa. Madirisha yote pia yalikuwa yamefungwa kiasi kutopata hewa wala kutoa nje moshi wa makaa. Basi binti hao jikoni akachukua Alishindwa kupumua. Wanakijiji waliapa kukaa mbali na familia hii iliyoandamwa na mikosi na Hatua hii ilimwacha Sabina bila ya kufanya ila kuridhia kuishi kwa mjomba wake Ombati na mkewe Nyuki. Akiwa na umri wa miaka 11 katika darasa la tano, alianza maisha mapya katika familia ya mjomba wake. Mwanzoni mambo yalimwia magumu kutokana na majukumu mazito aliyopewa. Siku zilipozidi na kuunda wiki na miezi kuwa miaka, Sabina alipata uzoefu kuwakama ng'ombe, kuzoa visonjo, kuuza maziwa, kuwapeleka mifugo malishoni na kutekeleza majukumu yote ya nyumbani ilikuwa kama ada. Alitakiwa kuzifanya kazi hizi kila siku asubuhi kabla ya kwenda shuleni. Hata shule zilipofungwa, hakupata afueni yoyote, kwani binamu zake waliokuwa wakisoma katika shule ya upili ya Boni
Walikuja nyumbani
Walikuja nyumbani kulaza na kumuhimiza Sabina kwenye kazi Kuanzia machweo hadi machweo.
kwao.
Hawakufanya kitu isipokuwa kupumua na kumtazama awafanyie hili au lile. Wimbo wa likizo yote ulikuwa Sabina njoo, Sabina nenda, Sabina leta, Sabina kimbia. Alimradi kila kiumbe alimtegemea Sabina kumfanyia jambo fulani. Binamu yake mdogo Mike
Aliyesoma katika shule ya msingi ya bweni aliondokea
katika shule ya msingi ya bweni Malieti aliondokea kuwa na utu. Aliambatana na Sabina kwenda machungani ili wapate kusaidiana na Sabina na mwalimu. Alizoea kubeba vitabu vya kufundisha ambavyo alidurusu na Sabina huku katika kazi yao ya uchungaji. Japo kuandamana na Sabina kulikuwa kinyume na ada, Mike hakuona ugumu kumvuta tena.
Mike and Mike, Mike, Mike. Huyo ni Mike. Aha. Kadri.
Kadri siku za mtihani wa kitaifa wa darasa la nane zilipokaribia, ndipo Sabina alizidi kujawa na matumaini. Alitarajia kufuzu katika mtihani huo na kujikomboa kutokana na mateso yaliyokuwa yamemtafuna kwa miaka mitatu. Alama nzuri zingemwezesha kupata ufadhili katika shule ya upili yenye hadhi nzuri. Ombi lake lilikuwa kujiunga na shule yote ya bweni. Werevu wake masomoni haukutiwa doa na hali yake ya uchakavu. Kila muhula aliibuka wa kwanza darasani mwake kana kwamba nafasi ilikuwa imetengwa kwa ajili yake. Mjomba wake na mkewe waliziona juhudi za msichana huyo kuwa kazi bure. Waliamini kuwa Mike angepata matokeo mazuri kuliko huyo kijakazi wao. Siku ya maandalizi ya mtihani wa taifa, Sabina alifika shuleni amechelewa. Alijiunga na wanafunzi wenzake katika ukumbi wa shule waliokuwa wakihudumiwa na mwalimu mkuu. Mtihani wa taifa wa darasa la nane utaanza kesho saa 2 kamili asubuhi. Mnatakiwa kujipanga katika ukumbi huo kufikia saa 2 kasorobo asubuhi kwa siku tatu ambazo mtakuwa mkifanya mtihani. Yeyote atakayechelewa kufika. Maneno ya mwalimu mkuu yaliibua mjadala akilini mwa Sabina. Nitafanyaje nifike shuleni kabla ya saa 2 asubuhi? Nitafika nini nikifika katika ukumbi huo baada ya mtihani kuanza? Moyo ulimdunda na kijasho kujikusanya kwenye paji lake la uso, tayari kuunda kijito. Aligutuka kama mtu aliyemburusha kutoka ndotoni na kukumbuka juu ya Sabina Kanoti, mwalimu mkuu aliguruma. Sabina alinyanyuka mara moja kama askari kasi. Hakusema be wala te. Njoo ofisini mwangu mara moja. Miguu ya Sabina ilikufa ganzi, akabaki anasimama kama kisiki. Minong'ono ya wanafunzi wenzake ilimtia hofu na wasiwasi. Kila mtu alijua kuwa kuitwa ofisini mwa mwalimu mkuu kulikuwa sawa na sura kutoka kwa simba. Hotuba ilikomea hapo na wanafunzi wakafumuka. Alipofika ofisini, mwalimu mkuu alimwamkua na kumwachia aketi. Nimekuita hapa kwa sababu mbili. Kwanza, ulifika ukumbini ukiwa hujachelewa na pili, ulionekana kupiga adhabu itakayomfika yeyote atakayefika kufanya mtihani akiwa amechelewa. Je, una tatizo gani? Sabina alipata fursa ya kumpatia mwalimu mkuu masaibu yake kiasi aliokoa. Samahani mwalimu, nina majukumu mengi ya kutekeleza nyumbani kabla ya kuja shuleni.
Upande huu mnaenda haraka sana. Tuanze tena. Samahani.
Samahani mwalimu, nina majukumu mengi ya kutekeleza nyumbani kabla ya kuja shuleni kila asubuhi. Sabina alitanguliza kabla ya kuendelea. Siwezi kususia jukumu hata moja kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa najipalia makaa. Majukumu gani? Nilipozungumza na mjomba wangu nyumbani wiki iliyopita alinihakikishia kuwa nakupa muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa taifa. Sabina alinyamaza chini na kuondoa macho. Kuuza maziwa kunanikazia soko la soko ilifika saa 3. Sabina alipuuza swali la mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alikunakuna kidevu chake na kugongagonga kalamu juu ya meza kabla ya kuuliza. Mjomba wako yuko nyumbani? La, anafanya kazi jijini Nairobi, Sabina alijibu. Mwalimu mkuu alichukua karatasi na kalamu akaandika kidogo. Akahakikisha
Sabina muhuri wa kumkabidhi Sabina.
Nyumbani, Nyingi alikuwa amechemka kwa hasira. Saa 2 zilikuwa zimepita tangu wanafunzi waliosoma Sabina wamhakikishie kwamba matayarisho ya mtihani yalikuwa yamekamilika. Sabina alifika nyumbani bila kujua hatari iliyomsubiri. Kabla ya kutua mkoba wake, Nyingi alimrukia kama silaha anayefurahia windo lake. Alimcharaza kwa bakora mfululizo bila kusema lolote. Tafadhali nisamehe, ni barua ilinikasiza. Sabina alidai kabla ya kujinasua kutoka mikononi mwa mwanamke huyo na kuchangamka. Kiokote usiye na shukrani wewe, mjalani uovu ulijua kuwa ameanza kupokea barua za kijijini kutoka kwa huyo mwanamume anayekudanganya kwamba umekuwa baradhuli mkubwa leo. Utanitambua ufundo uliokutoka mwanamke huyo. Alibaki pale akicheka kiuno akimwagiza Sabina